Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako. Msaada wa kwako ninaouomba niuende pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, kisha pale kwenye YouTube utaona pale kuna alama nyekundu. Kisha fungua Benson Mwanza utaona kuna alama nyekundu pale chini ya hiyo video. Uta subscribe, imeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo alama nyekundu imeandikwa subscribe, ndio una subscribe. Like hiyo video na ili hiyo video na haya mahubiri yaweze kuwafikia watu wengi. Nisaidie katika hili na Mungu atakubariki. Karibu sana tuweze kupokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Na leo hii ningependa niweze kuzungumzia, niweze kusoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Isaiah sura ni 43 mstari wa kwanza. Isaiah 43 mstari wa kwanza nitasoma, inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyehuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Na hii leo nataka niweze kuambia hivi, kichwa cha ujumbe wangu ama ujumbe wangu hii leo ni kwamba Mungu anakujua kwa jina lako. Mungu anakujua kwa jina lako. Na hili tunaona kwenye kile kitabu na ambacho tumeanza nacho kwenye Isaiah 43:1, anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. In simple, Mungu anakujua kwa jina lako. Mungu anajua wewe ni wake, na wewe unastahili kuelewa ya kwamba Mungu anakufahamu kwa jina lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni wa maana na wewe ni mtoto wake Mwenyezi Mungu. Hapa unaona ni Isaiah anawakumbusha watu wa Mungu kuhusiana na upendo wa Mungu na ambao hauna kipimo, kuhusiana na maisha yao, kuhusiana na upendo wa Mungu ambao hauna kipimo kuwahusu. Na unaona Isaiah anawaelezea kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wameondoka katika njia za Mungu, na alikuwa anawakumbusha ya kwamba nyinyi ni watu wa Mungu. Mungu anawajua kwa majina. Nyakati nyingi tunajipata katika hali na ambazo ni nzito, tunajipata ni kana kwamba Mungu ametusahau, lakini nimekuja kuambia hivi, Mungu yuwakujua kwa jina lako, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hamna haja uondoke katika njia zake, hamna haja uasi imani. Mungu anachotaka kutoka kwako ni uelewe ya kwamba anakujua kwa jina lako, na ndiyo maana anakwambia amekukomboa, usiogope. Na hata unapopita katika hizo hali ngumu, unapopita katika hizo changamoto, usiogope chochote, maana tayari amekukomboa, maana tayari yuakujua, maana tayari wewe ni mtoto wake, na hata kuruhusu uweze kuangamia. Na ndiyo maana Daudi akaelewa hili, na pale Zaburi 23 akasema, japo nitakapotembea katika bonde la mauti sitaogopa chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yu pamoja na mimi, kwa sababu Mungu yuanijua kwa jina langu, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana unaona anapomalizia katika hiyo Zaburi anasema, kwa maana hakika mema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, na nitaishi nyumbani mwa Bwana milele na milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na ukiwa mtoto wa Mungu una haki ya kuishi nyumbani mwa baba yako. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, yuakujua kwa jina lako. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, tayari amekukomboa, hauhitaji kuogopa chochote. Sijui ni nini hicho na ambacho unachokipitia na ambacho unaona ni kana kwamba Mungu amekuacha. La hasha, Mungu hajakuacha, anakujua, anakufahamu. Na ndiyo maana pale unaposoma kwenye hicho kitabu pia cha Isaiah 49 mstari wa 16 kwa tuanze 15, anasema hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi Sitakusahau wewe. Ni Mungu anazungumza na wewe. Labda unasema huyu Mungu amekuacha, labda unasema huyu Mungu amekusahau. Ndio maana anauliza maswali. Mama aweza akamsahau mama anaye ama mtoto anayemnyonyesha? Mama anaweza akamsahau mwana wa tumbo lake wala asimuhurumie? Ndiyo, naam, anaweza. Lakini Mungu anasema hivi, mimi siwezi nikakusahau wewe, kwa sababu wewe ninakujua kwa jina lako, kwa sababu wewe ninakufahamu, kwa sababu wewe nimekukomboa, kwa sababu wewe ninakuambia usiogope, maana utaishi katika nyumba ya baba yako milele na milele. Tazama, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. In simple, Mungu hawezi kukusahau, anakujua kwa jina lako kwa sababu amekuchora kwenye kiganja. Ndio hichi sasa, ama vitanga, wengine wanakiita vitanga vya mikono yangu. Angalia, unapoangalia, niko na pete hapa. Kila wakati napoangalia hiki kiganja cha mkono wangu, ile pete ninaiona. Vivyo hivyo Mungu amekuchora kwenye hiki kiganja. Kwa hivyo kila wakati akifanya hivi yuakutazama na anakujua kwa jina lako. Unaweza kuwa unasema tuko wengi. Mungu anakujua wewe, wewe unayenitazama. Mungu yuakufahamu kwa sababu amekuchora kwenye viganja vyake, kwenye kiganja chake cha mkono wake, kwa sababu hawezi akakusahau. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana akamwambia Yeremia, hamna haja kushinda ukihangaika. Hamna haja, maana wewe ni mtoto wa Mungu, maana anakujua kwa jina lake ama kwa jina lako, maana ako na mipango iliyo miema. Akamwambia Yeremia pale mlango wa 29 mstari wa 11, akamwambia, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu yuakujua, Mungu yuakufahamu. Mungu hawezi akakusahau. Mungu amekuchora kwenye kiganja cha mkono wake. Mungu ako na mpango juu ya maisha yako, mpango na ambao ni mzuri, mpango wa kukupa tumaini siku za mwisho. Ndio maana hawezi akakusahau, na ndio maana siku ya leo mbingu iko na mpango wa kiungu kuhusiana na maisha yako. Ni wewe kusalia katika jukumu ambalo Mungu amekupa. Ni wewe kuelewa assignment yako Mungu na ambayo amekupa, kwa sababu ukisalia pale usiondoke, maana yuakujua kwa jina lako, maana hawezi akakusahau, maana amekuchora kwenye kiganja chake, maana ako na mpango juu ya maisha yako. Ni wewe kushika hilo Mungu na ambalo amekuagiza kufanya, na kisha umwache akupiganie, maana atakupigania, na kwamba jukumu lake na lengo lake na mpango wake juu ya maisha yako na ambao ni mwema na ambao ni wa kukupa tumaini katika siku za mwisho, atahakikisha kwamba anaukamilisha, maana ni mwaminifu. Alichokianzisha katika maisha yako lazima atakikamilisha. Hiyo kazi njema aliyoianzisha. Usiyumbishwe na changamoto, usiyumbishwe na mambo ya dunia, usiyumbishwe na mambo mengine. Fahamu ya kwamba Mungu yakufahamu kwa jina lako, na huo mpango alio nao kuhusiana na maisha yako ataukamilisha. Haijalishi nani atakayeinuka kinyume na huo mpango, haijalishi ni nani atakayeinuka kinyume na wewe, lakini Mungu yu upande wako kwa sababu yakujua, maana aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya aliye katika hii dunia. Kwa hivyo usijali. Wewe tembea na Mungu, wewe ishi Mungu, wewe mtumikie Mungu, na katika mazingira yako acha Mungu atawale, na yale mengine yote yataingia kwa laini. Mungu atakufahamu kwa jina lako, katika mipango yako anaijua, hawezi akakusahau kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na leo hii unanitazama, unauliza, je, Ben, huyu Mungu ananifahamu? Ndiyo, anakufahamu, na unataka asikusahau, basi lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ungependa kuokoka? Ungependa kumrudia Yesu? Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo Ninaungama dhambi zangu, ninaomba ukanisamehe. Yesu Kristo, siku ya leo pia ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ulikufa na siku ya tatu ukafufuka na ukanipa wokovu. Na hivyo siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze katika hii safari na ambayo nimeanza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kutukumbusha kwamba unatufahamu kwa majina yetu, unatujua vizuri zaidi, hauwezi ukatusahau, una mipango iliyo mema. Ni asante maana umetembea na sisi, asante maana umetupa tumaini. Ni asante na hata kwa huyu siku ya leo na ambaye amekupokea, enda ukamthibitishe katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen, amen, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nisaidie katika hili, niwezeshe kufikia subscription 1000. Enda pale kwenye YouTube, subscribe, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe. Kwa siku ya leo, kwaheri na ubarikiwe. Asanti sana kwa wote na ambao umesubscribe. Kwaheri.